Aliyekuwa mke wa Diamond Platinumz kwa maana ya Zari the Boss Lady, mama wa watoto wawili wa Diamond, ameweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unaelekea kwa Zuchu kutokana na aina ya wimbo ambao ulikuwa ameweka pale juu, alafu ujumbe aliokuwa ameweka pale chini ulikuwa ni ujumbe fulani hivi ulioandikwa kwa namna ya mafumbo. Ni ujumbe mfupi sana, lakini umebeba kodi yenye maana kubwa sana ambayo kama Zuchu akielewa basi ataelewa kwamba Zari alikuwa anamaanisha nini, na pengine huenda kikaa ni moja ya kitu ambacho kina faida sana kwa upande wa Zuchu kama akiweza kuelewa kile ambacho Zari ameweza kukimaanisha kwenye ile kodi ambayo ameweza kuiandika. Ni ujumbe fulani hivi ambao ukiusoma, sidhani kama wengi waliosoma ule ujumbe ambao wameelewa kama vile ambavyo Zari alikuwa anamaanisha, lakini ukijaribu kuunganisha dots kwamba ule ujumbe alafu pale juu aliweka caption, aliweka wimbo wa Zuchu unakwenda kwa jina la Nalinga, ni moja ya ujumbe ambao unaona kabisa dhahiri ulikuwa unaenda kwa Zari, ulikuwa unaenda kwa Zuchu kuhusiana na maisha yake pamoja na Diamond Platinumz. Sasa before sija kusomea haka ka ujumbe kafupi, alafu nijaribu kukwambia nini hasa ambacho Zari alikuwa anamaanisha kwenye huu ujumbe, basi mimi nikukumbushe kama ulikuwa bado hauja subscribe, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like hii video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kwamba wewe umeelewaje kuhusiana na huu ujumbe ambao Zari ameweza kuandika hapa. Je, mimi ndo naweza kuwa nimeelewa tofauti au vipi? Mimi naitwa Gabi Official, nikukumbushe pia hakikisha tu umesubscribe hapo, utakuwa umeonyesha upendo wa kutosha sana na utaonyesha kwamba wewe ni moja ya watu muhimu sana. Sasa kama kawaida tunafahamu Zari ameishi kwa muda mrefu sana na Diamond Platinumz na anavijua vitu vingi sana kuhusiana na Diamond ambavyo vingi Zuchu havijui. Kumbuka mpaka imefikia hatua Zari amezaa na Diamond watoto wawili, lakini Zuchu hana mtoto yoyote na Diamond Platinumz. So it means ni kwamba kuna vile vingi ambavyo Zari anavielewa kuhusiana na Diamond Platinumz ambao pengine anatamani Zuchu angekuwa anavifahamu, lakini ndio hivyo tena kwamba muda unaweza kuwa ni bado, au pengine walivyokuwa anaishi yeye na Diamond ni tofauti na vile ambavyo Zuchu anaishi na Diamond Platinumz. Lakini akaona sio kesi, ameandika kwenye Insta story ujumbe huu hapa. Kwanza kabisa wimbo pale juu ni ulikuwa wimbo wa Zuchu unaofahamika kama Nalinga, tunaofahamu vizuri kabisa maudhui yake, ule wimbo mle ndani. Sasa alichokiandika pale, ameandika if you want to be a perfect wife, make sure you give birth to that man, otherwise you will continue to live in doubt. Thank you. Ameandika tu hivyo kwamba ukitaka uwe mke kamili hakikisha unamzalia huyo mwanaume, lakini tofauti na hivyo utaendelea kuishi kwa mashaka. Alafu akasema asante. Sasa moja ya kitu ambacho kimefanya wachache wakajua kwamba huu ujumbe ni kama ulikuwa unaenda kwa Zuchu, pale juu wimbo uliowekwa ni ule wa Zuchu Nalinga, na ni wimbo ambao kama unausikiliza vizuri na kama unaujua vizuri utakuwa unaelewa mle ndani unamaanisha nini. Sasa hapo ndipo ambapo utakuja kuelewa kwamba Zari alikuwa anaandika ujumbe ili uweze kwenda kwa Zuchu kuhusiana na kwamba kama angetaka kuendelea kuishi vizuri na Diamond Platinumz basi amzalie, ili mwisho wa siku sasa aache kuishi kwa mashaka, kwa sababu tofauti na hapo Diamond anaweza katafuta chimbo lingine kwa ajili ya kwenda kutafuta mtoto, kwa sababu ataona yule aliye naye hampi mtoto na vitu kama hivyo. Ingawaje hatujui Zari kafikiria nini hasa mpaka ikafikia hatua akaongea kitu kama hiki hapa hivi, lakini mimi nadhani kwamba wewe mwenyewe pia unaweza kuwa na maoni yako, inaweza kuwa tofauti na haya ambayo mimi nimeweza kufikiria. Tuambie kwa huu ujumbe jinsi ambavyo unaweza kusikiliza na nimeweza kukusomea hapa, unadhani Zari alikuwa anamaanisha nini hasa ukijaribu kuambatanisha na ule wimbo ambao alikuwa ameweka pale juu? Comment yako ikihusika hapo chini utakomentisha sana, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates.